Mwambie kama ananyamba moto afungue live akuje.
Ah, afungue live akuje.
Kama ananyamba moto a book ticket akuje Nairobi.
Akuje huku.
Lakini kama mtu anafungua live alafu anaongea jioni ana end live,
Tulipuke.
Ah, who the hell do you think you are?
haitushtuki. Anyambi risasi, anyambi moto.
Mm?
Alafu the good thing ataingia tu atukanane alafu end live.
Ayalale.
Hata shinda live the whole day.
Ah, si alale akunywe pombe alewe huko.
Azime.
Ndio maana I'm not struggling na kuongea. Wewe bara juzi.
Anaka kimbia.
Mtu umetoka bara juzi unakuja kuniletea kuniambia nini? Wewe Annah Benta umeanza kuona mboro juzi. Sisi tumeona mboro from class 2.
Haki ya Mungu Sandra.
Wewe umeanza mboro ya Samiri na kuchanganya.
Ewo.
Mimi nimeona mboro mpaka mboro ambazo ziko hivi katika maisha yangu at this age.
Ah.
Yeah, unanishtua.
Unaangalia mbona unashangaa kichwa kipo wapi?
Yes.
Una
Wewe sahii bwanako ako na kende hivi ndio unababaika. Mimi nimeona makende mpaka yamenipiga kwa uso nikachanganyikiwa. Wewe unaniambia nini? Mimi na wewe same.
Ewo.
Mimi na wewe zote ni malaya, tuambiane ukweli. The difference is mimi ni malaya high class, international baby. Wewe ni malaya
Umesema yeye ni malaya local.
We ni low budget.
Wewe ni low budget, malaya low budget.
Ye ni low budget.
Wewe Magda, unaona mimi naweza tombo kwa sababu ya Interstellar. Mimi sana.
Hapana.
Yule ukimpatia lion moja unamkunja the whole night mpaka kiuno kinapinda. Manini na wewe?
Yo.
Ukitombwa mwenyewe na wewe Samir, sababu ya lion moja kiuno kinafanya hivi.
Haki ndakufa leo.
Tunakosana.
Lakini Sandra we ni savage.
Yeah, mimi nimemwambia Annah Benta, usinianze Annah Benta, lakini Annah Benta ni nani? Nimemkosea wapi guys?
Ui, kuda deki.
Na sijamtusi.
Annah Benta, kula deki bwana.
Walai.
Annah Benta utapumua leo.
Mimi nimemsalimia.
Ana amekanyaga mahali. Unajua sasa Sandra, unajua ehe.
Baby. Yaani waambie baby.
Ana ungelikuja inbox kabla muaddress uchizi.
Mimi sasa hii nimeshaanza kukunywa. Guys, in 20 minutes nitakuwa nimelepuka.
Ai, I cannot.
20 minutes. 20 minutes nitakuwa nishalepuka maana nakunywa pombe kali, strong.
Mhm.
Nilikuwa nasafiri leo lakini hata siendi, nimecancel kwa sababu yako. Yaani nakunywa pombe hapa 20 minutes nitakuwa sishalepuka. Anabeta.
Mupe vidonge vyake huyo avimeze polepole.
Ah, msijui mnanifanya nisikie kukunywa sahi mapema bwana.
Mimi mwenyewe naenda kutafuta pombe.
Na kunywa na naingia kazini baadaye.
Hii umbea haitaki nafasi bila pombe.
Huku kwetu ni saa 4 asubuhi guys, mwache hata nifike saa 8.
Magda nakunywa sasa na naingia kazini baadaye. Hiyo shida zangu.
Wape wape vidonge vyao, wakimeza wakitema ni shauri yao.
Shauri yao.
Mi msitake niimbe, mi sina sauti ya kuimba tafadhali
Haya, mpe.
Anabenta ni
guys.
Wenye una sauti nzuri Magda.
msichana kweli.
Oya nikome na unichie.
Yeye mwenyewe hana eyebrows jamani, huyo wana mmemuona lakini.
Guy, unajua mimi pia sinanga eyebrows na siwezi kuja na hiyo confidence yake.
Magda ako na sauti ya kubroadcast.
Hana eyebrows, hana
Mi lazima nizichore.
Walai ako na zero eyebrows.
lashes, hana anything. Yaani Annah Benta alikuwa azaliwe.
Alafu ni kama Samira amemdanganya. Ngoja niwaambie. Samira amedanganya Ana kuwe natural, ni mrembo natural.
Nenda.
Juu Ana alikuwa anatembeanga na lashes. Mbona siku hizi hata Ana hata lashes? Juu hata lashes zinakufanya una pop.
Oya.
Hata nails.
I think Samira alimwambia Pepi, mimi sipendi hizo vitu zako fake fake. Unajua hizi vitu fake fake.
You are my woman. Alimwambia you are my woman now.
You are my woman. My woman has to be natural. My woman has to be very natural.
My woman does not wear fake nails. My woman is natural. Naturally beautiful.
Sio unakaa hapa kama malaya.
Oh, brother ya Mosaya anashindanga hapo akisema my woman.
Mpaka nipigane vita. Yaani hapa vita mpaka Annah Benta mpaka ajute. Annah Benta kwanza yeye, hujui ni transgender. Nikikuwa namuona kama Semenya. Annah Benta kuna mboro na kuma at the same time Semenya. Mimi I don't address Semenya.
Ah.
Mimi ni msichana niko na kuma peke yake sina mboro. Yeye ako na both. Ndio maana yake Samira amekubali na yeye. Maana yake yeye anatomba alafu anamgeuza wewe Samira anamtomba.
Ah, Joe.
Hey!
Hi guy.
Shots fired.
Juju, hebu kohoa kama bado uko.
Nimewaambia before niongee guys, nimewaambia Annah Benta atakutusi mpaka nakupa uongo mpaka ulie. Mimi ndo Sandra. Ask about me.
Ambia wewe ndio Sandra, nani anabisha?
Kwa hiyo anasemenya semenya,
Yeah, ni Semenya.
unasema anasemenya semenya.
Wote wawili
Wasema mchezo ni wa kupinduana. Mchezo ni wa kupinduana.
Wote wawili ni malezi na magay. Of course, juu a real man aongeagi kama huyo Samir.
Hata huyo anajua kila kiongea.
Kwanza Samir angekuwa boyfriend wangu alafu aniongeleshe vile, ingekuwa kila siku namtia chupa ya mkundu.
Hata wewe unakojoa.
Namtandika makofi na chupa ya mkundu kila siku. Angekuwa bwanangu.
Mwanaume anataka akiongea at least ufilmanyike, yani usikie kama yani unasikiliza.
Huyo akiongea ya kutia hasira.
Yule akiongea usikie kama yeye jamani anaongea na jide gani?
Nasikia nimpige kofi.
Ah ah.
Alafu tena hapo ati unamuita mwanaume daddy because una baba. Wewe na mamako, mamako aliachwa na babako.
Ako desperate.
Ndio maana pia uko desperate. Wewe unaita mwanaume daddy. Mi Sandra. Kwani sina daddy? Hujalelewa na baba, hujalelewa na baba. So ukiona mwanaume yoyote daddy. Any man you see daddy because una baba. Kwani wewe na wewe mamako nyote mlikataliwa na wanaume from we wadogo. I better you want us to go that low. Me I go under. Under.
Mpaka anatuonyesha venye ataenda. Hebu tuonyeshe venye utaenda. Sandra utakuja kuniua.
Mimi ni mwenda, mimi si ni chokora. Chokora kwani akona akili chokora? Siwezi kuwa na akili guys. Mimi chokora. Mimi natumia madawa za kufanya pesa ishuke. Which is so lazima ni size ya kunywa dawa ndio wake nimelepa.
Yo, watu siku hizi hawakunywi dawa Sandra, uko peke yako, tuko wengi.
No, ana nilimtetea kwenye ile siku alinyonga mpaka kaanguka kwa masufuria.
Kama kuku.
Ile alianguka kwa masufuria.
Haki hiyo story ni ukweli Sandra.
Yeah, kwani sidanganyi mimi alianguka kwa masufuria guys, muandike hapo yes. Alinyonga tukasikia bugulu bugulu masufuria kaanguka. Alikuwa ananyonga choo jikoni sijui kitu kama hiyo. Nikamtetea. Uliza Lulu. Leo hii yeye ndio kuja kumtukana.
Wala alimtetea. Sandra alimpigania hiyo vita.
Hata hii ya Sabrina nilikuwa namtetea. Mimi chokora kipya na miliki chenye unamiliki. The only thing uko nayo Annah Benta ni fridge ya milango miwili na ulinunua kwa discount. Angebot. Kulikuwa na offer Kenya pale Nairobi ndio kanunua hiyo frigo.
Bebi ukimwambia ange bota elewi, muongeleshe Kiswahili ama Kikuyu.
Hata kizungu pia haelewi. Ni kwa sababu Annah Benta alifika class 4 finished.
Anampoteza. Oi.
Yeah.
Na maana anasema I'm your sunshine.
Mtu wangu enda shule class 4.
Sunshine.
Hati I'm your sunshine. Wewe una kichwa nzuri. Mimi sasa niambie mtu wangu I'm your sunshine, sunshine. Hata mwanaume kweli kweli mwanaume ana akili ya kukana mtu kama huyo kweli guys. Sunshine.
Sunshine. Sunshine Zari.
Anawazimu sana yule msichana. Hey.
I'm your sunshine. Ah, but
Lakini Annah Benta ni msichana mbaya sana. Sasa nimekuja kugundua anasengenya marafiki zake kwa huyo Samir.
Mhm.
Yes. Anawasengenya sana.
Lulu nitapotea alafu mtanirudisha.
Alafu yeye
Okay.
anaona akiwa na hizo vipesa pesa vidogo vidogo anapata hapa kwa TikTok, anazaonga watu. Annah Benta. Narudia. Sikuogopi wewe Sunshine. Sunshine. Sikuogopi. Yaani na kuna wasichana wa TikTok hawa wanakuwa sawa. Hawa unawaroga ukijinyana wanakwama. Na kuroga bwanako akikutomba mnakwama. Kwa sababu utafanya nini? I think mtu niroge mtu mmoja pa TikTok na ataniogopa.
Piga ule mjomba wetu kumaliza.
Lazima nimpige simu. Mwambie nachezewa hapa.
Mhm.
Ukirudi nipatie udi baby.
Nakupa.
Na leo nafanya uganga hapa live.
Hapo kwa kupiga.
Na kuona venye watu wanarogana. Utajua mimi nilizaliwa kule Uswahilini. Wewe Sunshine, I will deal with you. Yeah, I will deal with you Sunshine.
Akuroga hapa baba, ukiangalia. Simuogopi. Kwani yeye nani?
Shansha mwenyewe anasemaje Shansha?
Kwao wenyewe mamake ile vitu vya kwao. Mpaka waweke naitwaje? Wavalishe nguo.